Uruhande rumwe n'igipimo Imana idupimisha, ikarekura ibintu bikatubako kugira ngo dukomere.
Wakati mmoja ni kipimo ambacho Mungu anatumia kwa kutupima, anaachia mambo yanakuwa juu yetu ili tukomae.
Amen.
Amen.
Ikarekura ikintu, na cyane cyane ku bantu b'abakristo.
Anaachia kitu hususan kwa watu wa Kristo.
Umuntu aja mu ijuru, umuntu yakijijwe ariko aja mu ijuru.
Mtu anayeenda mbinguni, mtu aliyeokoka anayeenda mbinguni.
Amen.
Amen.
Ndabasaba munkurikirane bivanye n'ibikorwa dufise uyu munsi.
Niwaombe mnifuatilie vizuri. Ikitokana na kazi tulionayo siku ya leo, nitatumia muda mchache sana, sitakawia kwa sababu naenda na muda.
Nkoresha umwanya muto cyane, sinza kurandira kuko ndajyana n'isaha cyane. Turi kumwe.
Amen.
Ni ikintu Imana irekura kikakuzako kugira ngo iguhingure.
Ni kitu ambacho Mungu anaachia kikaja juu yako ili Mungu akubadilishe.
Burya umuntu wese yavutse
Mtu yeyote akizaliwa,
hari ikintu avukana muri we, imbuto y'Imana.
kuna kitu anazaliwa nacho ndani, ni mbegu ya Mungu.
Imana ipanikiza muri we ikamushiramwo.
Mungu anayoipandikiza ndani yake na Mungu anaiweka.
Amen.
Amen.
Amageragezwa. Reka tubanze turabe Yakobo 1:12.
Majaribu. Acha tuone Yakobo 1 sura ya 14.
Simave mbandanya mutamenye iyo twavuye niyo tuja. Yakobo 1:12, uwahabonye asome.
Yakobo 1:12.
Muba muhisomere.
Nitahitaji msome wenyewe.
Dusome mu izina rya Yesu.
Yego.
Yakobo 1:12 aravuga ngo: "Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa." Dutangire. Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo, iry'Imana yasezeranije abayikunda. Umuntu niyoshywa gukora ibyaha, ye kuvuga ati: "Imana niyo inyoheje," kuko bidashoboka ko Imana yoshywa ibibi cyangwa ngo na yo igire uwo ibyohesha. Ahubwo umuntu wese yoshywa n'iyo akuruwe n'ibyo ararikiye bimushukashuka. Nuko iryo rari rigatwita rikabyara ibyaha, ibyaha na byo bimaze gukura bikabyara urupfu. Ntimukayobe bene data bakundwa. Gutanga kose kwiza n'impano yose itunganye rwose ni byo biva mu ijuru, bimanuka bituruka kuri Se w'imico udahinduka cyangwa ngo agire n'igicucu cyo guhinduka. Yatubyarishije ijambo.
Gezaho.
Okay, murakoze.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunasoma kwa Kiswahili.
Tubandanye kure cyane. Soma mu Kiswahili. Ushite kuri 13, 12.
Yakobo 1:1
12 ni umurongo umwe nyine gusa.
tunasoma 12. Heri mtu yule astahimili majaribu, kwa sababu akiishika na kuikubali ataipokea taji ya uzima wa milele Bwana aliyowahaidia wampendao wote. Amen.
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 Ngo hahigwa umuntu yihanganira ibimugerageza, kuko niyamara kurama azohabwa igitsibo Imana yasezeraniye abayikunda.
Yu heri mtu ambaye anavumilia yanayomjaribu, kwa sababu akisha kukomaa atapewa taji ambacho Mungu aliahidi kwa wale wampendao.
Amen.
Amen.
Hahigwa uwihangana ibimugerageza.
Yu heri mtu yule anayevumilia majaribu.
Ni ukuvuga rero amageragezwa ashobora kuza, kandi amageragezwa aratandukanye.
Ni kusema kwamba majaribu yanaweza kaja, na tena majaribu yako tofauti.
Hari igeragezwa riterwa n'umuntu bwiwe,
Kuna majaribu yanasababishwa na mtu peke yake, na mtu anakuja na kujaribu, akawa ni mjumbe wa shetani, anakuja na kujaribu, anakukosesha amani, ukakasirika.
umuntu akaza akakugerageza ari intumwa ya Satani, akaza akakugerageza akakubuza amahoro, ugatuntura. Yaba umugabo akakwanka kandi mubana mu ngo, ukiyumvira ico bivuyeko ukakibura.
Akiwa ni mwanaume akakukataa, na wakati mnaishi ndani ya nyumba ukajiuliza kimetokana na sababu gani, ukakikosa.
Uri umugore ukorera Imana, umugabo akakubera ihwa,
Ukiwa ni mwanamke unamtumikia Mungu, mwanamume anakuja na kwamba anakuwa muiba, una huzuni, una wito wa kumtumikia Mungu, lakini mwanaume anakuwa mwiba, au watoto wanakuwa mwiba.
ufise intuntu, ufise umuhamagaro wo gukorera Imana, mugabo umugabo akakubera ihwa, canke abana bakakubera ihwa. Waba uri umugabo, umugore akakubera ihwa, yama gucumita, ukabura amahoro kandi ukorera Imana.
Ukiwa ni mwanaume, mwanamke akawa ni mwiba ambaye linakuchoma kila wakati, ukakosa amani, na wakati unamtumikia Mungu.
Amen.
Amen.
Turi kumwe.
Tuko pamoja.
Hari ikindi kigeragezwa.
Kuna lingine jaribu linakuja.
Imana kuko igukunda yarakugomwe, igomba kuza gukoresha kubw'ikintu yagushize muri wewe,
Mungu kwa sababu anakupenda, amekuchagua, anahitaji kukutumia kwa sababu ya kitu alichokiweka ndani yako.
ikakurukira igeragezwa yonyene
Anakutumia jaribu yeye mwenyewe, alafu jaribu linakuja.
ikakuzako. Amen.
Amen.
Murazi hariya muri Afurika hari ibintu bita ngo imihoro.
Unajua kule kwetu Afrika kuna kitu ambacho kinaitwa umuhoro.
Imihoro murayizi? Ni ibintu bacura.
Ni mti, ni mpanga wanaotengeneza.
Hari ibintu bita ngo imivuba.
Kuna kitu wanavyovitengeneza, wanavyotumia wanakonga moto, wanakonga moto, ukakuta ule moto unatoa moto, wanaweka chuma ndani, kinachemka, kinachemka, ukikiangalia hata kusogelea huwezi kusogelea, kwa sababu kinakuwa kimechemka.
Baracana umuriro, bagacana umuriro, ugasanga uri guca ibibazo, bagashiramo icuma kigashuha, kigashuha, ukirabye nukwegera ntuwokwegera kuko kiba gishushe cyane. Ico gihe rero baba bateguye ikintu c'ikibuye, bagashirako, bakagikubita, bakagikubita, kikoroha, kikaja ku murongo.
Wakati huo sasa wanakuwa wametengeneza kijiwe, wanaweka, wanapiga, wanapiga, kinanyoka, kinakaa kwenye mstari.
Wa muntu akaca agihingura mu agomba.
Yule mtu alafu anakikunja vile anavyokihitaji yeye.
Amen.
Amen.
Turiko turajana, akagikuramo ico agomba, nimba ari icumu, nimba ari imbugita, kuko bagomba kuzogikoresha kuja gukwabura aho kurima
Tunaenda pamoja. Anakitengeneza kitu anachokihitaji, kama ni mkuki, kama ni kisu, kwa sababu anahitaji kukitumia kwa kukata nyasi sehemu ya kupanda ama kulima au kukata miti.
canke guca ibiti. Urumva uwo ni umucuzi.
Huyo ni mtu anayetengeneza, mtengenezaji.
Amen.
Amen.
Niko n'Imana na yo yaragukunze, igomba kuzogukoresha, iragushira ahantu, ukaja ahantu, ukabanwa, ukarira.
Ndio namna Mungu sasa alivyo. Kama alikupenda akahitaji kukutumia, anakuweka sehemu, unasimama sehemu, unabanwa, unalia, kwa sababu watu wengi wanaenda na tanki la mafuta, wana huzuni ndani yao, wamekosa amani, lakini wanatafuta sababu wanaikosa.
Nk'uko ari abantu benshi bagenda bafise itangi ry'amaraso muri bo, bafise agahinda kenshi muri bo, babuze amahoro, mugabo bakibaza ico bivako bakabibura. Uri umukristo rero ni ngombwa uhure n'ibintu bikubabaza.
Ukiwa ni Mkristo ni lazima ukutane na vitu vinavyokuumiza.
Sema amen.
Sema amen.
Uri umukristo ni ngombwa uhure n'ibintu bikubabaza.
Ukiwa ni Mkristo ni lazima ukutane na vitu vinavyokuumiza.
Ninde atararira?
Yupo ambaye hajalia humu?
Ninde?
Hayupo mtu ambaye hajalia humu.
Je nanje ndarira.
Na mimi nalia.
Abatamubwira ntibarira.
Leo wazee na wao kuna labda hawalii.
Wewe mchungaji urarira wewe?
Mchungaji unalia?
Mwari murarira?
Mwalimu unalia?
Kweli kurira.
Kwa nini unalia sasa?
He. Je nanje ndarira.
Kuna wakati wanaombea vitu na mimi nalia.
Ko ndibuka ijoro riraha.
Kwa sababu nakumbuka usiku mmoja nika nimemaliza siku sitembee, nikiwa natembea namna hii, namna hii.
Maze igihe ntashobora kugenda. Ngenda ndunamye ukuntu kugenda. Umugore ndaba akarira.
Mke akiniangalia nalia, na mimi nikimwangalia nalia, na watoto wakiniangalia wanalia.
Nanje namuraba nkarira. N'abana bandaba bakarira. Byarigeragezwa.
Ilikuwa ni jaribu, lakini tukamwomba Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa amehitaji kitu, alikuwa anahitaji leo nisimame, alafu nikarukaruka.
Ariko turasenga Imana kuko ari cyo yagomba. Yagomba ko uyu munsi nza guhagarara nkitera hejuru. Hey!
Hey!
Yagomba ko mvuga incisha ahantu mu itanure irangorora kugira ngo mbashe kuvuga ndagushingira intahe nawe niwagira igeragezwa utubashe guhagarara.
Mungu alikuwa anahitaji nizungumze, akanipitisha kwenye tanuru, akaninyosha ili niweze kuzungumza na kumshuhudia. Na wewe ukiwa na jaribu usimame.
Amen.
Amen.
Reka gutinya rero.
Acha kuogopa.
Hari naho Imana yugurura urugi, abantu bakakuroga, abantu bakakuroga, ukababara,
Kuna wakati Mungu anafungua mlango, watu wanakuroga, watu wanakuroga ukaumia,
ariko Imana igufise ku mugambi.
lakini Mungu ana malengo na wewe.
Bakitega kupfa, bakarindira kupfa,
Wanasubiri ufe, wanasubiri ufe. Hapana, haufi, kwa sababu Mungu ana mpango na wewe.
ntupfe kuko Imana igufise mu kuboko. Abarozi bakaroga, bakagutumira ibintu kugira ngo upfe, bakukure mu mubiri, ariko Imana igufise ku intumbero, ugahagarara bwuma naho ubabara uri mu ruhande rw'Imana.
Wengine wanaroga, wanakutumia vitu ili ufe, ili wakutoe mwilini, kwa sababu Mungu ana malengo na wewe. Unasimama kidete hata kama unaumia, uko upande wa Mungu.
Imana irakugumya, ugahagarara, ugashinga intahe Imana.
Mungu anakushika, unasimama, unamshuhudia Mungu.
Uramushinga intahe cyangwa ushinga cyane ingene bamuroze, ariko ntiyapfuye.
Kwa nini nasikia ushuhuda wa mchungaji namna alivyomroga, lakini hajafa.
Nico gituma umuntu ahagaze hano avuga ijambo ry'Imana ashize amanga.
Na ndio maana leo anasimama hapa anasema neno la Mungu akiwa yuko shujaa.
Sema amen.
Amena.
Nanje barandotse ndihebura, ariko ndahamagara Imana, Imana irantabara.
Na mimi waliniroga nikakata tamaa, lakini nikamwita Mungu, Mungu akanisaidia, akanipa uwezo.
Imana y'ubushobozi, Imana yacu irakomeye, ishobora kudutererana namba.
Mungu wetu ni wa nguvu, isije kufa.
Igeragezwa ntikagutsinde,
Jaribu linakushinda, lisikushinde.
igeragezwa ntikagutsinde.
Jaribu lisikushinde.
Ntawugira ubwoba nimba abantu bokwanga, raba Imana gusa, irabira Imana.
Acha kuwa naoga. Kama watu wakikuchukia, angalia Mungu tu. Angalia Mungu.
Nimba umufiyanse yo kwanka akaguheba, irabira Imana.
Kama fiansa anaweza akakuchukia, akakuacha, angalia Mungu.
Nimba bagutuka bakakubeshera ibintu utakoze, hagarara ushingira intahe Imana gusa.
Kama anaweza akakutukana, wakakusemea uongo ambao hujafanya, simama kidete, umshuhudie Mungu.
Irabira Imana yo mw'ijuru, Imana y'ubushobozi, niyo Mana ndayikunda.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye upendo na mpendo.
Mumfashe tuyikomere amashi.
Mkinisaidia tumpigie makofi.
Imana ntiteturuye, Imana ntiteturuye, kuko naho bakwica baba bimburiye Imana.
Mungu ni mkubwa. Mungu ni mtu wa kusaidia. Hata kama akikuua, wanakuwa wamemvulia Mungu.
Urigira mw'ijuru, tugenda mw'ijuru, kuko aha mw'isi so tuzoba sasi wacu.
Unaenda mbinguni, unaenda mbinguni, sababu duniani hatutabaki mahali hapa, sio kwetu.
Naho bokuroga ugapfa, Imana niyo ibigutanze.
Hata wakikuroga unakufa, Mungu anakuwa amekutoa.
Kandi ca ajabu, urya murozi aheza kukwica wewe gusa waraye n'ikibere mw'isanduku wiryamire wasinziriye.
Ikitangaza yule mchawi anaweza kukuua wewe, umenyoka hapo ndani ya sanduku, umelala na umesinzia.
Hari n'abasinzira mbere ariko baratwenga, ugasanga yapfuye mbwa afise sourire.
Kuna wengine wanasinzia wakiwa wanacheka, umekuta amecheka.
Kubera iki?
Kwa nini?
Kuko yagiye kera.
Anajua ameshaondoka muda mrefu.
Warurozi nako rwakuroga rukaza rukakuraba, usanga ari byose
Na yule mchawi naye anakuja kukuangalia, anaanza kulia,
unafiki,
ujanja,
bariko ararira kwereka urukundo.
anakuonyesha upendo kwa unafiki, analia.
No
Hapana,
mwihanganire iyo bako.
kwa mvumilie yaliyotokea.
Nimba uri umukristo koko, nimba uri umukristo koko,
Kama wewe ni Mkristo wa ukweli, kama ni
Ahantu mw'itanura.
Lazima upitishwe kwenye tanuru.
Mwibuke muri Afurika, inzu twubaka, bamanza bakaziturira, amatafari bakayaturira, ugasanga yakomeye, nakubita hasi usanga rikomeye.
Mkumbuke Afrika, nyumba tulizokuwa tunazijenga, walikuwa na nyumba za kwetu wanaanza kuchoma, wanachoma tofali, unakuta ni kubwa, ukilipiga hata chini unakuta tofali ni kubwa.
Ebana bubakishije inzu, gomba ukubite ku rusasu ruradunda.
Wakijengesha nyumba, piga hata risasi linadumu.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Bararituriye, inkwi zirahahonera kugira ngo itafari rikomere.
Walilichoma ile tofali, kuni zikaangamia, ili tofali likomae.
Natwe dutegerezwa gukomezwa.
Na sisi lazima tukomae.
Yemwe bakristo mwe, mukomere.
Enyi wa Kristo, komaa.
Amageragezo si ayo kubica.
Majaribu sio ya kuwaua.
Ibyo ubona byose bitagenda neza, tahura ni inyenyeri iri muri wewe.
Vyovyote tunavyoviona haviendi vizuri. Jua kwamba kuna nyota iliyoko ndani yako, kuna nyota iliyoko ndani yako.
Hari inyenyeri iri muri wewe, Satani agomba kuyikurayo.
Shetani anahitaji kuing'oa.
Nico gituma ubona ibintu bigusurana bigukurakuramwo.
Ndio maana unaona vitu vinakuvamia.
Hari inyenyeri iri muri wewe, Satani agomba kuyinyofora ngo ayikureyo, ariko hagarara.
Kuna nyota iko ndani yako, Shetani anahitaji iondoe, lakini simama.
Ibyo byose ubona bikubabaza, ibyo byose bikubabaza, ni inyenyeri iri muri wewe.
Hayo yote yanayokuumiza, hayo yote yanayokuumiza ni nyota iliyoko ndani yako, asiondolewe na mtu yeyote.
Iyo nyenyeri ntagira umuntu ayikuramwo. Imana irakeneye kuyimurikisha amahanga, abantu bakakira agakiza biciye muri wewe.
Mungu anahitaji iangaze mataifa, watu wapate wokovu kupitia ndani yako.
Uhagarara ushikame, shikama, shiramanga, kuko niryo rembo dutegerezwa gucamo.
Simama, simama imara, simama imara, kwa sababu ndio njia ambayo tunatakiwa tupite.
Mwibuke abahizi bakwitangiye imbere, abahizi ba Shadraki, ba Meshaki na Abedenego.
Nakumbuka mashujaa waliotangulia, Shadraki, Meshaki na Abednego.
Maze yabayeko bahogwa Kristo Yesu, batawe mu itanura ryaka umuriro, ariko bashitseyo bahagarara bwuma.
Unajua kilichotokea kwao? Wakiwa wanasisi kwa ajili, walitupwa ndani ya tanuru la moto, lakini walipofika wakasimama imara, wakaanza kuimba, chorus zinapigwa, zikaendelea.
Oh, baguma biririmbira, amakorasi za kuabudu zirabandanya. Ega ibyagiye kubatayo nibyo umuriro ubikwega, nivyo byahiye, mugabo bapfuye badora.
Unajua wale waenda kuangusha ule moto uliwafuta, wao ndio waliungua, lakini wengine walitoka wakiwa shujaa.
Imana ya Shadraki na Meshaki na Abedenego ihimbaza ushirwe hejuru n'uno munsi.
Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego atukuzwe hadi leo, hadi leo.
Nico gituma dusiga tuvuga tuti: Mana ya Shadraki na Meshaki na Abedenego, uri hehe?
Ndiyo maana tunaomba tukisema, Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego uko wapi?
Igakiza igakitabara.
Na Mungu anakuja anasaidia.
Batuye icitegererezo ciza.
Walikuwa mshujaa sana Mungu.
Turakeneye abahizi mu ihanga ryacu, abo hanyuma bazokoma basenga bavuga ngo: Mana ya naka, wewe nyene urabyifuza,
Tunahitaji mashujaa ndani ya taifa letu ambao wajumuishi watakuwa wanasema, wanaomba, nahitaji Mungu wa fulani, wewe fulani. Nani anatamani hayo?
urabyifuza, uzoba umuhizi.
Nani anayetamani hayo? Uwe shujaa.
Mana ya mchungaji Sabuni, uri hehe?
Mchungaji Mungu, mchungaji Sabuni uko wapi?
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Hari ibintu Imana yamucishijemwo arakomera, bitubera icigisho.
Kuna vitu Mungu alimpitisha akakomaa, ikawa ni mafundisho.
Abo hanyuma rero bizobabako.
Hawa sasa wa baadaye vitakuwa hata wao ni watu kama sisi, ni watu kama sisi.
Eka nabonye n'abantu nkatwe, n'abantu nkatwe ba Stefano bicishijwe amabuye, bari abantu nkatwe.
Stefano waliouawa kwa mawe ni watu kama sisi, lakini leo kwa sababu ni watu wanaingia ndani ya mwili, wanajifunika na ule udhaifu.
Ariko uno munsi kubera abantu bagenda mu buriri bakifuka ibya binyantege nke, iyo hatarimo ibihere
Kama hakuna
umuntu arasinzira
mtu anasinzia karibia masaa 70.
hafi amasaha 70. Nico gituma uburengeti je nabwita ubunyantege nke.
Ndio maana mimi blanketi naitwa udhaifu.
Iyo ubwifutse ntiwikangura.
Ukijifunika hauamki.
Nka muri ipere hoho umva ngo wagiriyeko.
Kama wakati wa Ivere utafikiri umeshaondoka.
Amen.
Amen.
Turakeneye abahizi mu ihanga ryacu, abahizi mu gisagara bazokwubakwa nk'ibyibutso mu gihugu.
Tunahitaji washujaa ndani ya taifa la Bwana, mashujaa katika mji watakaojengwa kama kumbukumbu ndani ya mji.
Usanga bubatse ibyibutso.
Unakuta wamejenga kumbukumbu, kumbukumbu.
Nino hari amabarabara ngo Serike, Se John,
Hata huku barabara wanakuambia Serike, Sir John,
ngo Peter Amfajezi, ngo Chris Roi n'ibindi, n'abantu bagize ico bamara.
ngo Peter Ramfajezi, ngo Chris Rua na yani majina. Ni watu walifanya kitu cha maana.
Mbega nawe urifuza kuba icibutso?
Na wewe unatamani kuwa kumbukumbu,
Eh? Urakeneye kuba icibutso, abandi bazokwibukirako.
unatamani kuwa kumbukumbu, watu ambao watatukumbuka.
Eh? Emera rero Imana igucisha aho ugomba, aho igomba, ntigucishe aho ugomba wewe,
Kubali sasa Mungu akupitishe pale anahitaji, au asipite pale wewe unataka, asikupitishe pale unataka.
ntigucishe aho ugomba, ariko igucishe aho igomba yonyene.
Mungu akupitishe pale ambapo Mungu anahitaji.
Amen.
Amen.
Muravyemera?
Mnakubali hayo?
Erega aha mw'isi uruhande rumwe hararyoshe, ariko urundi ruhande hararura.
Wewe unajua hapa duniani upande mmoja ni patamu na upande mwingine ni pachungu.
Wibereye mu mubiri ni ukuri ko Imana ataryoshe.
Ukiwa mwilini unaona ni patamu.
Uragomba ugakora kwa kuwa mbere kuwa Mungu,
Ukitaka unaweza kutumika Jumatatu hadi Jumapili na hela unaweka,
ibihere ukarunda, ariko usanga abatunzi benshi batagira amahoro.
lakini unakuta matajiri wengi hawana amani.
Amen.
Amen.
Ariko kubera Imana uremera ivyo byose ukabirengana, ukaza guhimbaza Imana, kuko hari ikintu kiri muri wewe.
Lakini Mungu hayo yote umeyaacha ukaja kumtukuza Bwana, kwa sababu kuna kitu kilichoko ndani yako.
Reka kwikengera wewe, reka kwikengera, uri uw'agaciro.
Acha kujidharau, acha kujidharau. Wewe ni mtu mwenye heshima kubwa.
Emera Imana igucisha aho igomba yonyene.
Kubali Mungu akupitishe pale anapotaka yeye.
Amen.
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 Emera.
Kubali.
Reka dusome Muri Matayo
Acha tusome Mathayo
7.
7.
Oh, Matayo 7 kuri 13.
Mathayo 7:13. Tunaanza na Kiswahili, panasema
N'umurongo wa 14, 20 gusa.
Hallelujah. Mathayo 7:13 hadi 14 panasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache. Mungu atusaidie.
Matayo 7:14, 13.
7 13 n'umurongo wa 14.
Munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari, ni inzira ijyana abantu kurimbuka, n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi. Ariko irembo rifunganye ni inzira ijya mu bugingo, iraruhije, kandi abayinyuramo ni bake. Mwirinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri, basa nk'intama ariko imbere ari amasega aryana.
20 gusa, wa 13 n'umurongo wa 14.
Amen.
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 Twumvise ngo muce mw'irembo rifunganye.
Tumesikia mpite kwenye mlango mwembamba.
Irembo rifunganye murayitahura.
Mlango mwembamba unajua ni nini?
Abantu batunze inka kera barubaka ingo, bagasigaza akantu gatoya, umuntu mu gucamo akiyorosha, akiyorosha kugira hace.
Watu waliofuga ng'ombe hapo zamani ulikuwa unajenga fence, wanabakiza katundu kadogo. Mtu ambaye alikuwa anapita pale ananyoka ili aingie.
Uhagaze ntibikunda, ufise umuzigo ntibikunda.
Ukisimama haiwezekani. Ukiwa na mzigo haiwezekani.
Amen.
Amen.
Niko bimeze rero.
Ndio namna ilivyo sasa.
N'ijambo ry'Imana ritubwira ngo duce mw'irembo rifunganye.
Na neno la Mungu linatuambia tupite kwenye mlango mwembamba.
Abantu baja mw'ijuru baca mw'irembo rifunganye.
Wanaoenda mbinguni wanapita kwenye mlango mwembamba.
Nico gituma wa musore uri nguvu umaze kwakira agakiza uri umutama, kandi urazimika kuba nk'umutama, kuko hari ibintu bimwe abakijijwe tutemererwa kujamwo.
Na ndiyo maana yule kijana mwenye nguvu ambaye anajua kupokea wokovu, unakuwa mzee na lazima uwe kama mzee, kwa sababu kuna vitu vimoja waliookoka ambao hatukubaliwi kuingia ndani.
Amen.
Amen.
Niba ubona umuntu ari umuntu akuze cyangwa umuntu akaba ari umukozi, mugabo ukaraba imyifato yiwe umengo ni umwana w'imyaka 18, uramushaka akabaza.
Ukiona mtu mkubwa au mtumishi, ukiangalia staili zake inafanana na mtoto wa miaka 18, uwe na swali juu yake.
Tutegerezwa kugira urugero rw'abakijijwe, tukaboneka nk'abakijijwe.
Lazima tuwe na kiwango cha watu waliookoka, tukaonekana kama watu waliookoka.
Ni ukuvuga uriyorosha,
Ni kusema unanyenyekea.
ufise ibintu uhetse mw'iryo rembo ntucamwo,
Ukiwa na vitu mgongoni, kwenye mlango hauwezi kupita.
ufise umuzigo ku mutwe nturicamwo, ntibikunda.
Ukiwa na mzigo kichwani haupiti, haiwezekani.
Ari naco gituma rero ako karembo kaja mw'ijuru abahaca ni bake, ni bake.
Na ndiyo maana sasa kwenye mlango huyo kanaoenda mbinguni, wanaopita pale ni wachache sana, ni wachache sana.
Ariko inzira ija mu muriro abayicamwo ni amasinzi n'amasinzi.
Lakini njia iendayo motoni, wanaokwenda ni wengi sana mno.
Murabona intozi zigiye kugira operasiyo,
Ulishaona kuona siafu zimeenda kufanya operation?
murazibona ngene zigenda ari kiguri, zirataka ahantu zikagenda ari nyinshi.
Siafu namna zinavyoenda, zinapanda siafu zikiwa ni nyingi, na namna watu wanaoenda motoni walivyo, wanaoenda mbinguni ni wachache.
Niko n'abaja mu muriro bagenda. Abaja mu ijuru ni bake.
Kwa sababu gani?
Kubera iki? Agomba kugenda afise ibintu mu mugongo.
Anahitaji kuondoka na vitu vingi.
None ahantu hangana uku ugize kurashobora kuhaca, birakunda?
Sehemu ya kulingana hivi, ukifanya hivyo unaweza pita, inawezekana?
Ntibikunda.
Haiwezekani.
Cyangwa ufise uruzigo ku mutwe,
Hata ukiwa na mzigo kichwani, haiwezekani.
ntibikunda. Imvire neza aha hantu umeze gute wewe muri inzira kuja mw'ijuru?
Jiulize swali hiyo sehemu, uko namna gani katika njia hii ya kwenda mbinguni?
Urumva kuri muri iyo koko?
Unasikia kuwa uko ndani kabisa, unasikia kama uko naenda, unasikia kuwa kunaenda.
Urumva kuri kuragenda? Urumva kuri kuragenda? Ngo duce mw'irembo rifunganye.
Panasema tupite kwenye mlango mwembamba.
Abaja mw'ijuru barubaha, abaja mw'ijuru baca bugufi, abaja mw'ijuru ntibagenda nk'ab'isi.
Wanaoenda mbinguni wanaheshimu, wanaoenda mbinguni wananyenyekea, wanaoenda mbinguni hawatembei kama wa duniani.
Nico gituma tuvuga tuti ishengero ry'Imana ribwirizwa kuba ritunganye, kuko twifuza ko mwese turabajejwe tugomba kutujana mw'ijuru.
Na ndio maana tunasema kwamba kanisa la Mungu lazima liwe kanisa la kutengenezwa, kwa sababu tunatamani wote tunahusika, tunahitaji wote twende na nyinyi mbinguni.
Umwungere aje imbere, abapasiteri bakurikire, natwe abarimu dukurikire, nawe ishengero mukurikire inyuma, hama tugende.
Mungu, askofu ataenda mbele, wachungaji wafuate, walimu tufuate, na kanisa lifuate nyuma, afu twende.
Ntitugomba ko ari asigara inyuma.
Hapaswa na mtu akubaki nyuma.
Yemwe, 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 ntitugomba ko ari umuntu asigara inyuma.
Enyi watu, hatuhitaji mtu abaki nyuma.
Yemwe, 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 ntihagire umuntu asigara inyuma, kuko abazoja mu muriro bazorira imyaka n'imyaka.
Enyi watu, pasiwe na mtu wa kubaki nyuma, kwa sababu atakwenda motoni watalia miaka na miaka.
Iyumvire ahantu uri uyu munsi wagiriwe ubuntu bukomeye, Imana yagukuye ahantu hagoye, irakubahisha, igushira aha hantu.
Jiulize, sehemu upo ulineemiwa na Mungu. Mungu alikutoa sehemu nzito, akakuheshimisha, akakuweka mahali hapa.
Ni igiki kikubuza kuja ku murongo?
Ni kitu gani kinakusababisha usiingie kwenye mstari?
Ni igiki?
Ni kitu gani?
Ndababwire, hariho imanza zimwe zimwe Imana itazokwigurira ruha
Niwaambie, kuna sherehe baadhi Mungu ambaye hawezi akachoka
kakabaza kuza kukuburanisha, wonyene uzoca urazimika, uzoca urayinika ati ucizibereye
hadi aende kukushtaki. Wewe mwenyewe utalainika. Utamwambia unakata kesi zinazostahili.
akarengane karimo.
Haupitishi, haupindishi.
Hari umuntu atambara neza ngaha?
Kuna mtu ambaye havai vizuri hapa?
Nde tarakora ku idolari?
Yupo ambaye hajagusa dola hapa?
Ninde?
Yupi?
Ninde?
Tulishagusa.
Ninde taba mu nzu y'amatara?
Nani ambaye haishi ndani ya nyumba ya mataa?
Ko kera twacana amakoroboyi,
Mbona hapo zamani tulikuwa tunachoma ile karbani.
hano twabura n'ibitoro mbere, tugakoresha amavuta, amavuta tworiye, tugashiramo amabuye, tugaca ducana kugira ngo habone.
Wakati mwingine tulikuwa tunakosa petroli, tunatumia mafuta. Mafuta yale ambayo tungekula, tunaweka mawe, tunakonga ili pawe na mwangaza.
Imana idukura muri ubwo buzima, ituzana ahantu heza.
Mungu akatuondoa ndani ya maisha hiyo, akatuweka sehemu nzuri.
None ni kuki?
Ni nini sasa?
Ni igiki kikunanira gukizwa?
Ni kitu gani kinakufanya usiokoke?
Ni igiki?
Ni kitu gani?
Uzokwireguza iki?
Utajitetea na nini?
Uzovuga ngo Emana nagize amageragezwa, nase gukizwa, nabuze ico nambara, nabuze ico ndya.
Utasema Mungu, nimekuwa na majaribu, niacha kuokoka, nikosa la kuvaa, nimekosa chakula. Hapana, hapana, hapana.
Oya, uzorainika wonyene.
Utalainika mwenyewe.
Nico gituma ntacyo ufise izireguza.
Na ndio maana hakuna kitu cha utakachokitetea.
Emera uce muri uwo murongo, ufise ivyo urya, ukaba ufise ivyo wambara, ukaba ufise n'amadolari, arico kintu gihangayikishije abantu benshi muri kino gihe.
Kubali upite kwenye mstari huu, kwa sababu una vitu chakula, una mavazi na una dola, na kitu ambacho kinahangaikisha watu wengi.
Emera uje ku murongo wa Mungu, emera uje ku murongo.
Kubali uingie kwenye mstari mzuri. Kubali uingie kwenye mstari mzuri.
Ni igiki kikugora?
Ni kitu gani kinakusumbua?
Ni igiki?
Kitu gani?
Nigeragezwa ki ndakwihangana?
Ni jaribu gani linalokusumbua?
Mpava ndangiza.
Naenda kumaliza.
Amen.
Amen.
Twize kwigeragezwa, wumvikanye ko igeragezwa ari ikintu Imana igucishamwo kugira ngo ukomezwe, ukurwe kw'inkamba, ejo uzobe umuntu uryoshe.
Tumejifunza kwenye jaribu. Tumesikia jaribu ni kuna kitu Mungu anakupitisha ili ukomae, utolewe makamasi, ili kesho uwe mtu mzuri.
Amen.
Amen.
Imana izokwishimire.
Ili Mungu ajivune kwa ajili yako.
Murazi ingene Imana ihora yishimye iyo umuntu ibonye umuntu umugorozi wayo, ica yumva neza, iraguhaya.
Unajua namna Mungu anavyojivuna. Akiona mwenye haki wake, Mungu anajisikia vizuri.
Imana iraduhaya, yemwe, Imana iraduhaya iyo tugenze neza.
Anakurekebisha. Mungu anatuvumisha tukitembea vizuri.
Imana iraduhaya.
Mungu anatusema.
Ebatama, murabyumva? Imana iraduhaya, iraduhaya.
Mnajisikia wazee? Mungu anatutangaza, anajivunia juu yetu sisi.
Amen. Iragenda hariya uryamye, haba naka hariya, uragenda ameze neza, ukamubona mu ndoto akayangana, ukabona ameze neza.
Anakwenda kule ukiwa umelala, angalia mtu wangu kule, angalia jinsi alivyo mzuri, anamwona anang'aa, anameremeta.
Hajya Imana iriko iramutangaza, iriko iramuhaya.
Pale Mungu sasa anajivunia juu yako.
Urabona umusavyi wanje canke aragwaye, musengere umusavyi wanje hariya aragwaye, musengere kubera Imana igukunda, musengere, musengere umuntu wanje.
Ona mtu wangu, ona naumwa, muombee mtu wangu kule anaumwa, muombee, kwa sababu Mungu anakupenda. Muombee, muombee mtu wangu.
Amen.
Amen.
Aho kandi murakumva, kore neza, Imana iduhaye.
Mnasikia hilo jambo? Tumika vizuri, Mungu ajivunie juu yetu.
Murabyumvise?
Mnanisikia vizuri?
Dukore neza, Imana iduhaye, Imana itwishimire, yereka abahandi raba ishengero ryanje muri Canada, raba ngene rikora neza, raba ngene rimpimbara, ibikorwa ryaryo byashikiriye mu ijuru, ndabibona ko ari byiza.
Tufanye kazi ya Mungu vizuri, Mungu ajivunie juu yetu. Mungu ajione watu wengine. Angalia kanisa langu Canada, angalia namna wanafanya vizuri, angalia namna inavyostahili, kazi zake zimefika mbinguni. Naona kwani kazi njema.
Amen.
Amen.
Imana iduhaye mu bindi bihugu, muri Australia, muri Amerika, muri Europe, Imana iduhaye.
Mungu ajivune kwa ajili yetu katika nchi zetu za Australia huko Marekani, Europe. Mungu ajivunie juu yetu.
Hari ishengero muri Canada, mubega muraribona, raba ishengero ryanje ngene ritunganye.
Kuna kanisa la Canada, mnaliona, angalia namna linavyotengenezwa.
Imana iduhaye.
Mungu ajivunie juu yetu, na ndio maana lazima tunyenyekee, tunakumheshimu Mungu na tukafanya mapenzi ya Mungu, na Mungu akatuongoza kama alivyoongoza Waisraeli.
Nico gituma bisaba guca bugufi, tukubaha Imana, tugakora iby'ubugombe bwayo, ikaturongora kuko yarongoye Abisirayeli. Ngo nakubwire, dukoze mu kugoroka Imana, hari intambara zimwe zimwe twebwe tutazogwana, yonyene izogenda igwana.
Nataka nikwambie, mtumike kwenye haki. Mungu, kuna vita baadhi sisi hatutapigana. Mungu mwenyewe ataenda anapigana.
Uzobona ibintu birengana, ubona ibintu birengana, ukumva ibintu birahinda hariya, hariya bigahinda, ariko ari ubwoko bwayo ikakimanura ihema.
Utaona vitu vinapita, unaona vingine vinapita, ukasikia vitu vinanguruma huko vinanguruma, lakini taifa lake Mungu anashusha hema.
Amen.
Amen.
Ikakimanura ihema hejuru y'abantu bayo, ikaturinda, tukabyumva birengera iyo,
Anashusha hema, anawalinda watu wake, anatulinda. Tunaamka asubuhi, vinapita huko, vinaenda, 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 vinapotea, lakini sisi tunabaki tukiwa tumesimama.
bikagenda, bikagenda, bigenda, ariko twebwe tugasigara duhagaze. Ko ibintu byari biteye ubwoba, none byagenze gute?
Mbona hivi vitu vikawa vinaogopesha? Imekuwa kwaje?
Ndabyibuka mu 2000 isi yose ifise ubwoba, Imana iducurira ijambo ngo nimuhumure, ndi ku kivi, ndiko ndakora.
Nakumbuka mwaka 2000 dunia yote ikiwa na woga, Mungu akatuletea neno akasema, mtulie, niko kwenye kazi, niko nafanya kazi.
Ntiduberekezo aho abandi barira, twebwe twararirimba, ntabwo twigeze tugira ubwoba ngo ntimuzoje gusuma mu masoko
Wakati wengine wanalia, sisi tulikuwa tunaimba, hatukuwa na woga. Hamutaenda kusemea sokoni, kwa sababu tuna kitu ambacho tunakijua Mungu alichokisema.
nako, kuko tuzi icyo Imana yavuze. Tuti bakubesha
Tunakwambia uongo wako
ngo kirazira Tuja kw'isoko gusuma.
ni Marufuku kwenda sokoni kuhemea.
Ati: "Muri Imana bakoresha."
Tukawaambia nyinyi ni Mungu, shauri yenu.
Imana ati: "Ndi ku kivi."
Mungu akasema niko kazi.
Ni kubera iki?
Ni kwa sababu gani?
Yitwishimiye.
Mungu alijivunia kwa juu yetu, kwa sababu Mungu alikuwa anajivuna juu yetu.
Twari twishimiye. Reka rero duce bugufi, tujane nayo, izoshishikara kudukorera ibikomeye n'ibindi biriko biraza imbere.
Acha sasa tunyenyekee, tutembee na Mungu. Mungu ataendelea kututumia makubwa na mengine yako nakuja mbele.
Imana izobiturenganya.
Mungu atatupitisha hata hayo majaribu ya namna gani, dunia itakuwa inatetemeka na namna utakuwa umeandaliwa.
N'ahazora amageragezwa angana gute, isi izobijugumira, kuko uzoba twarateguwe. Aha turiko turategurwa, tuzobona ko ibintu bisanzwe.
Tuko tunaandaliwa, tutaona kwa ni mambo ya kawaida.
Imana izoturenganya byinshi biri imbere biriko biza biduhanamira.
Mungu atatupitisha mambo mengi yaliyoko mbele ambavyo vinakuja vinatulenga.
Izovuga ati: "Ndi kumwe namwe, nimureme abanje, ntimutinye, ndi kumwe namwe."
Mungu atasema niko pamoja na nyinyi, mtulie watu wangu, tulieni, niko pamoja na nyinyi.
Amen.
Amen.
Mwabyumvise?
Mmesikia?
Ati: "Nimureme, ndi kumwe namwe,"
Mungu akasema tulieni, niko pamoja na nyinyi,
kuko isi ntitwifuriza ibyiza.
kwa sababu dunia haitaki mema kwetu.
Isi yagomba ko dupfa twese tugahera, ariko kuko icyo Imana igomba iriko irategura imbere, izorinda gushitsa ijambo ryayo.
Dunia inahitaji wote tufe tupotee, lakini kwa sababu kuna kitu Mungu anakihitaji na Mungu yuko anakiandaa mbele, lazima itatimiza neno lake.
Nico gituma rero Imana rujya rubuto yagushizemo, irya nyenyeri yagushizemo, hagira hagera igihe gito Imana ishira habona, amahanga yibone, kuko wemeye kugeragezwa, wemeye guca mu bikomeye, ukihangana.
Na ndiyo maana Mungu ile mbegu iliyoweka ndani yako, ile mbegu iliyoweka ndani yako, inataka ifike wakati mdogo, Mungu aiweke hadharani, mataifa yaone, kwa sababu umekubali kujaribiwa, umepita kwa mazito, vumilia.
Nico gituma Imana igiye kuzogutangaza, amahanga akumenye.
Na ndio maana Mungu ataenda kukutangaza, mataifa yakujue.
Uzogenda ahantu naho uzobura umwana muto w'umukobwa, ugiye gutembera mu kindi gisagara, kuko amakuru bazoba yumva ati: "Ujya twamwumvise avuye muri Ezeka, ingo turaguha ijambo, uhagarare kuko Imana yaguteguye."
Utaenda sehemu, hata uwe mtoto mdogo, utaenda tena mji mwingine, kwa sababu habari watakuwa wanaisikia. Huyu ni mtoto ametoka Ezeka, njoo tunakupa neno, usimame, kwa sababu Mungu alikuandaa.
Uzofata mikrofone uvuge amajambo atatu gusa, abantu yo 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 yo, ehe Imana, ehe Imana, Imana yavuze.
Utachukua maiki, utasema maneno matatu tu, watu watasema yo yo yo, ona Mungu, ona Mungu, Mungu amesema.
Ubwo nibwo buhinga bw'Imana rero.
Huo ndio utaalamu wa Mungu.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Imana ikoresha inkengeri.
Mungu anatumia watu wa kudharaulika.
None rero tugomba dusenga Imana.
Kwa hiyo sasa tunataka kuomba Mungu.
Wumvise hari igihe bishika mu kugeragezwa kawe ukaba waratutse Imana, ukaba waridodomvye, ariko kandi Imana nayo yagomba ko ariyo nzira utegerezwa guca.
Umesikiliza? Yawezekana kwa majaribu yako ulimtukana Mungu, ulilungulika tena, na Mungu naye alikuwa anahitaji upitie njia hiyo hiyo.
Imana igomba aho nyene aba ari guca, ariko nawe ukagomba kwiyorohereza.
Mungu anahitaji hapo hapo upite, na wewe unataka kurahisisha.
Ngomba nsengere umuntu, mekaze umuntu yifuza gusengerwa ku bw'inkomezi, kuko hari ibintu bimwe bidushikira atari inkomezi z'Imana, woneshwa mbere ukanongoka.
Nataka niombee mtu, nahitaji kuje mtu anahitaji kuombea kwa ajili ya nguvu. Kuna vitu vinatufikia kama sio nguvu ya Mungu unaweza ukashindwa na ukakimbia, lakini Mungu akiona mikononi unaona ya kawaida, unasikia amani tu, hakuna kinachokuogopesha, una furaha.
Ariko Imana igufashe mu kuboko, ubibona ko ari ibintu bisanzwe, wumva amahoro gusa, nta kintu kigutera ubwoba. Rero reka dusabe mu byaguruka, twegere Imana, Imana idushobotse kugira ngo izi tujabutse, itambike ikiraro tujabukirako, ikiyaga kiri imbere yacu, ikiyaga kiri imbere yacu, tubashe kukijabuka, kandi tuzokijabuka amahoro.
Niombe tusimame, tumsogelee Mungu na Mungu atuwezeshe ili atuvushe, aweke daraja tupitie bahari ambayo iko mbele yetu, bahari ambayo iko mbele yetu tuweze kuivuka na tutaivuka salama.
Twegere hano imbere, twegere hano imbere, tugirwe ubuntu bukomeye, turonke umwanya nk'uyu wo kwigaragaza imbere y'Imana.
Tusogee hapa mbele, tusogee hapa mbele. Tumeneemiwa neema kubwa kupata muda huu ya kuja mbele za Mungu, ni neema kubwa.
Yemwe, n'ubuntu bukomeye, mube mwirinde kubupfisha ubusa, naho wowe ukagaragara hasi,
Mwe mnajihadhari kuipoteza bure,